Nataka ni react kwa hii story ya kijana Chebukati.
Yeah.
Nimeona kijana Chebukati anaongea, anasema ati oh, Nuru Okanga sijui wana hao Moshi ati mumeingiza hii kitu kifo ya baba yetu kama politics. Sisi tunajua hiyo ndio maombi tulikuwa tunaomba usiku na mchana. Kama mimi Nuru Okanga, ukiibia Raila Odinga uweze survive. Na nilisema na narudia, nataka niende milimani niombe kanza nisukume kwa hiyo boma yenu, kanza iwakule. Hii shida tuko nayo ni baba yenu alileta. Mbona hamkuambia baba yenu ile wakati umekosa? Mbona hamkutokea kwa media mseme baba umekosa, ungefuata sheria? Saa hii ndio baba yenu amekufa, tukiongea mnatokea kwa media kusema unajua watu wa Jacaranda sasa Nuru Okanga, Omosh wana hawa wanaongea mbaya sijui nini. Tutaongea na bado kuongea, tutaongea. Tumefurahia kukufa kwa Chebukati bwana Oria. Unaona kukufa kwa Chebukati, nilichinja kuku nyumbani kakula, nilicelebrate kukufa tu kwa Chebukati, kwa sababu Chebukati hizi mashida tuko nazo, yeye ndiye ameleta, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine.
Uli celebrate. Alisaliti.
Chebukati ndiye ameleta hii shida. Na mimi nataka niseme, wakati Mungu umechukua Chebukati kule mbinguni, mgeuza akuwe nyoka, atembelee tumbo mpaka ile siku miaka 100 ikiisha, ile siku Raila atakuja huko, waende kotini kwa mbao, Chebukati aulizwe, kwa nini uliibia Raila Odinga? Chebukati kufa kufu. Chebukati hajakufa bado, kufa kufu, hujakufa nini? Watu wanalia huko, hata Eugene Wamalwa alikuwa huko akasema tunatoa rambirambi zetu kwa Chebukati. Watu walicheka wakasema achana hiyo takataka. Sio mimi wa kwanza kusema, hata watu kwao hawakusikia mzuri. Mimi nataka niambie wewe kijana wa Chebukati, najua baba yako amekuachia madola, pesa mingi sana. Watu wezi nitisha na hiyo pesa na kizungu. Kama wewe unajiweza kuja tuonane na wewe muntu kumuntu, tutafutiwe ringi mahali, si Jacaranda. Juu Jacaranda naweza kukupiga waseme nimekuwa home ground. Tunataka tuende nje ya ground, si Jacaranda, tuende Nyayo. Hapa Jacaranda munaweza sema nimekuwa home ground, advantage ya home ground. Mimi sitaki home ground. Twende Kasarani ama Nyayo ama Stadi. Nikuchape nikung'oe meno. Mbavu wewe. Unani address kama nani? Na baba yako ameleta shida hii Kenya. Ala, wewe unafikiria wakati baba yenu alikuwa ananunua nyama, friji nini mkikula, sisi tunakula hizo. Tunakula hizo. Tuko na shida. Vijana waendi shule, wamama hawajaolewa, wakinapo Oria hawajaoa, wako na shida. Usimuone amevaa hivi fikiria ameoa, ana mtu juu ya stress. Ataoa bibi akule mawe ama ataoa bibi akule sufuria bila chakula juu ya Chebukati.
Iko eh. Juu ya Chebukati.
Na unaona pia miaka inasonga, ako na 35.
Hey.
So Chebukati umeleta shida,
Wakina Deda.
eh? Watu hawajaolewa kina Ndinda hawana watu, wanapata maboyfriend wanawachwa, eh? Sisi tunasikia vibaya na tunasikia uchungu, majoka akiwacha Ndinda tulisikia vibaya juu ya hii story ya Chebukati, na sisi tumechoka na tunasema Chebukati kufa kufu, kufa kufu, kufa kufu kufu, kufa kufu kufu.
Imefanya mazi ya kuwa katani. Kuf kuf.
Ndio unaona hata Raila Odinga hajatuma rambirambi, na baba usitume hiyo haikuhusu. Amebaki huyu kiwete mwenye anaenda na wheelchair, anaitwa Isaac Hassan. Wewe Isaac Hassan, before ukufe utakula mafi yako kwanza. You are eating the kinyesi ndio ukufe. Juu huwezi fanyia Raila mabaya. Kenya tumehangaika, watu wamekufa juu ya election, ubaki ukuwe sawa. Mko na pesa na mnaenda kwa wheelchair. For which purpose? Useless idiot. Tesekeni kabisa. Ndio mjue Raila Odinga ni Raila Odinga, Mungu wa pili. I rest my case about Chebukati. Mwisho tuliona jana.